Karibu sana msikilizaji na mtazamaji kwenye kipindi cha Ushuhuda. Tuko Morogoro hapa, tumekutana na mtumishi mmoja wa Mungu ambaye pia anao ushuhuda wa maisha yake, mapito yale ambayo ameweza kuyapitia kuelekea kwenye wokovu, changamoto mbalimbali kwenye maisha yake. Tutakuja kusikia yote hapa hapa kwenye kipindi hiki. Mimi ambaye nazungumza hapa nyuma ya kamera, jina langu ni Jacktan Msafiri, na kuomba sana tuwe wote hadi pale ambapo itakuwa ni tamati ya kipindi hiki. Karibu sana mtumishi wa Mungu, mimi nikukaribishe sana. Utaanza kwa kujitambulisha majina yako na moja kwa moja utaenda kutueleza kuhusu historia yako, ushuhuda wako kwa undani zaidi. Karibu sana.
Ninakusalimu sana wewe ndugu msikilizaji, popote ulipo Tanzania na nje ya nchi. Mimi kwa majina yangu naitwa Yohana Molam, nimeokoka nampenda Yesu. Nimeokoka 2013. Na kabla sijaokoka katika maisha yangu nimepitia changamoto nyingi sana ambayo mpaka ikapelekea mimi nikaokoka. Kabla sijaokoka mimi nimewahi kunywa pombe, nimewahi kuvuta bangi na pia vile vile nimewahi kuvuta ugoro na nimewahi kutumia tumbaku na pia nimewahi kuwa katili, nimewahi kuwapiga watu, pia nimewahi kwenda kwa waganga wa kienyeji. Pia nilikuwa namtumikia shetani kwa nguvu zangu zote enzi hizo kabla sijamjua Yesu. Na wazazi wangu ni wapagani, baba na mama ni wapagani wote na ndugu zangu. Mimi nimezaliwa Singida Manyoni, eneo fulani inaitwa Kilimatinde, na mpaka sasa hivi wazazi wangu bado wako pale pale Kilimatinde. Na mimi kwa mama yangu ni mtoto wa tano. Kwa mama yangu tuko 9. Watoto wa kike wako watatu na wa kiume wako watano ikiwemo na mimi. Na nimeteseka sana kwa muda mrefu, shetani akinitumia wakati huo kabla sijaokoka. Nimewahi kwenda kwa waganga mbalimbali kutafuta tiba, lakini sikuweza kufanikiwa. Na niliumwa sana, niliumwa sana. Baba akanipeleka kwa mganga, nakumbuka ilikuwa ni 2008 kitu kama hiki. Baba alinipeleka kwa mganga ambaye yuko hapo hapo Singida. Nilipelekwa kwa mganga, nilikuwa naumwaga sana. Pamoja na hayo yote ambayo nimeelezea, nikapelekwa kwa mganga ili kutafuta tiba, lakini nimekaa kitu kama wiki mbili, nilikuwa sili, nilikuwa sinywi maji, nilikuwa naishi kwa maisha ya shida. Nilikuwa naishi kwa maisha ya shida. Nilikuwa sina raha. Kwa hiyo nilikuwa nateseka na uchawi, nateseka na maonezi mbalimbali ya shetani ambaye alikuwa ananitumia enzi hizo. Kama nilivyosema kwamba mimi nimewahi kuvuta sigara ile kali ambaye ni bangi. Nimewahi kuitumia mimi hapa enzi hizo nikiwa kijana mdogo. Na haya yote nilipelekewa na vifungo mbalimbali za kishetani. Na niliendelea hivyo hivyo kutafuta tiba. Nilikuwa nateseka na uchawi wa aina mbalimbali. Kwa hiyo sikuweza kupata tiba, lakini baada ya mganga huyo, mganga mmoja mwingine ambaye yuko maeneo ya Salanda, nilienda mimi mwenyewe na baiskeli. Siku hiyo nilichukua kuku kama wanne, nikaenda kwa mganga. Na baada ya pale mganga akaniagiza kuku wengine tena. Nilitumia kuku kama 12 hivi na bado sijapata tiba.
Na pia nilikuwa nateseka nikisumbuliwa na malkia wa bahari au majini mahaba wa usiku. Nilikuwa nateseka sana, wananijia usiku, wananipeleka kule baharini, mara naamka nimeshachafuka, na niliteseka sana, niliteseka sana. Nimewahi kumwambia baba, lakini kwake ni jambo la kawaida kwa kuwa ni mpagani, na nimewahi kuambia ndugu zangu, lakini kwa kuwa ni wapagani hakuna aliyechukua hatua, na nikaendelea hivyo hivyo na maisha ya mateso. Na nilikuwa napiga watu, nilikuwa natukana watu, nilikuwa na kiburi, na enzi hizo nilikuwa nachunga ng'ombe za baba yangu. Nilikuwa nachunga ng'ombe kwenye mapori, nachunga mashamba ya watu, yani nilikuwa mkorofi, nachunga mashamba ya watu. Na pia watu wa kijiji kile walikuwa hawanipendi kutokana na tabia zangu, kwamba nilikuwa jeuri, nilikuwa mtu ambaye hapendwi kwa ujumla kwenye ile kijiji. Nilikuwa mtu ambaye hafai, nilikuwa mtu ambaye nikipita yani mtaani watu wananisonta kwa kidole kwamba huyu ana kiburi. Kwa hiyo ilifika hatua mpaka nikawa yani kama gaidi, najichora tattoo huku navuta bangi, nawapiga vijana wenzangu, mpaka ikafika hatua, kuna siku moja kulikuwa kuna ndugu yangu mmoja ambaye nilikuwa ni jirani, ni kaka yangu mkubwa. Sasa siku hiyo tukaalikwa kwamba jioni watu waje, kwa mila na desturi za sisi Wabarbaigi huwa ndo hivyo, mtu anapochinja ng'ombe anawaalika majirani. Sasa siku hiyo tukaalikwa, nikaenda jioni kitu kama saa 2 ya usiku. Niliporudisha mifugo nikatoka na nikachukua fimbo, nikachukua na mkuki, nikaenda kwa ndugu yangu ili kupata chakula cha wageni, huwa kama desturi yetu na mila ilivyo. Nilipofika njiani kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Sabloni. Alikuwa ni jirani. Sasa baada ya kupita akaja baada ya kuja mimi nilipomuona kwa mbali, nikamnyemelea mpaka aliponikaribia, nikamdandia ile baskeli. Nilipodandia ile baskeli, nikamwambia nipe lifti kwa nguvu. Yule mzee akashuka kwenye baskeli, amekasirika. Baada ya kushuka kwenye baskeli, pale sasa ukawa ni ugomvi. Ukawa ni ugomvi, nikampiga ngumi ya usoni. Baada ya pale akapiga ruangi yule mzee. Baada ya kupiga ruangi, watu wengi wakaja. Watu wengi wakaja, lakini bahati nzuri wakati tunanyang'anyana ule mkuki nikauvunja, nikapasua msitu. Nikapasua msitu ambaye kwa sasa hivi nikikumbuka kwa akili za kibinadamu, yani sio kawaida. Yani kwa mimi nikifikiria kwamba ilikuwaje kwaje mpaka nimepita kwenye ule msitu. Naona, lakini nilivunja ule mkuki nikaupasua msitu. Baada ya kupasua nikakimbia kwenye mashimo makorongo kwenye msitu mpaka nikafika kwa kaka yangu. Nilipofika nikaelezea hali ilivyotokea. Lakini baadaye namshukuru Mungu kwa kunisaidia, maana hata yule mtu alipoondoka akafungua kesi, lakini baadaye Mungu akanisaidia na nimeshinda ile kesi. Kwa hiyo ila popote pale ulipo mzee Zabloni, naomba unisamehe na mimi pia nimekusamehe popote pale ulipo. Kwa hiyo nikaendelea na maisha yangu hivyo hivyo, na wakati huu nilikuwa sijaokoka. Ilikuwa ni 2000 na wakati huu ni 2010. Sasa kuna ndugu yangu mmoja anaitwa Paulo, mtumishi wa Mungu, ambaye yeye ni kaka yangu. Ametoka Manyara. Baada ya kufika maeneo fulani inaitwa Kapiti, kwa watu wa Kapiti. Nahisi mnamfahamu mtumishi wa Mungu anaitwa Paulo. Akafika Kapiti hapo, akawa anafika nyumbani, akawa anatuhubiria Injili, na pia mimi nikaamini. Baada ya kuamini, kuna siku nilienda kanisani, nilienda na mamangu mdogo, yeye kwa sasa hivi kaokoka, anaitwa Maria. Siku hiyo ilikuwa ni siku kama sio Jumatano, ni Alhamisi, kitu kama hiki. Tukaenda ibadani. Kufika ibadani tukafanya maombi, watumishi wa Mungu wakafanya maombi, Na pia tukaombewa, na mimi pia nikaombewa, tukarudi nyumbani siku hiyo. Kesho yake asubuhi mzee akaamka asubuhi, alinipiga sana siku hiyo, nakumbuka alinipiga sana sana. Aliniuliza kwamba jana ulienda wapi? Naona nikawa najitetea, lakini wala nilipigwa sana kwa sababu nilienda kanisani. Basi baada ya pale tena nikaacha tena mambo ya imani, nikawa naendelea kuchunga ng'ombe za baba. Kwa hiyo nikaendelea kuchunga ng'ombe hivyo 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 mpaka baadaye hali yangu ikazidi kuwa mbaya sana. Hali yangu ikazidi kuwa mbaya na kunywa pombe mpaka inafika hatua watu wananibeba mimi siwezi hata kutembea. Kwa hiyo na wakati huo nilikuwa ni kijana mdogo sana kwa umri, ni mdogo sana. Nilikuwa nakunywa pombe, naweza nikanywa pombe hata lita 4, 5, nakunywa tu pombe zile za kienyeji zile kali zile. Nakunywa pombe mpaka najiarishia. Ikafika hatua mbaya sana mpaka yani hata kama nikienda kuchunga mifugo kule maporini naweza nikachinja mbuzi moja na nakula peke yangu na namaliza. Kwa sasa hivi mbuzi mmoja wanaweza wakala watu 15 au 20, naona, lakini wakati huo mimi nachinja mbuzi porini na nakula na namaliza mbuzi. Unaona? Haya yote ni mapepo ambayo nilikuwa nimetumiwa, ambayo yalikuwa yamenivaa natembea nayo bila mimi kujua kwamba nina maroho. Basi maisha yakaendelea hivyo hivyo, yakaendelea hivyo hivyo hivyo, maisha ya mateso. Na kwa kutokana na kwamba wazazi wangu walikuwa ni wapagani, watu ambao hawajaokoka. Basi hivyo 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 mpaka mtumishi wa Mungu.
Kwa hawaendi kanisani kabisa.
Hapana, walikuwa hawaendi kanisani kabisa, wala hawamjui Mungu. Mpaka sasa hivi ninapoongea, japo sasa hivi wanasikia sikia neno la Mungu, lakini bado hawajaokoka, ni wapagani kabisa. Basi maisha yakaendelea hivyo hivyo, maisha yakaendelea hivyo hivyo. Nilikuwa navuta bangi sana, yaani kwa siku naweza nikapiga hata sigara 60, 70 kwa siku, kwa sababu nikikaa tu kwenye kiti, nikikaa kwenye kitu yani sehemu moja naweza nikapiga sigara 5 naona au 6. Nilikuwa napiga yani bangi kwa fujo yani, mpaka hata nikiona watu wazima naona kama watoto. Unaona? Nikiwaona hata yani watu wazima, baba nani, ndugu zangu wakubwa, naona kama watoto yani, kutokana na madawa ya kulevya ambayo nilikuwa navuta. Nilikuwa najichora tattoo mwilini. Nilikuwa ni mtu ambaye anatisha yani, lakini kwa kutokana na umri wangu nilikuwa ni kijana mdogo, lakini vitu ambavyo navifanya ilikuwa ni vitu vya kutisha. Kwa maisha yakaendelea hivyo hivyo, maisha yakaendelea hivyo hivyo. Na mpaka kufika hatua kuna mtumishi wa Mungu mmoja yuko maeneo fulani anaitwa Soria, ni karibu na Kilimatinde. Wakati huu sisi tunakaa eneo fulani inaitwa Ilala, mpaka hata sasa hivi ndio eneo ambaye nyumba ya mzee ipo au boma nyingine ya mzee ipo pale Ilala, lakini anapoishi mama anaitwa Vumilia pale. Panaitwa Vumilia. Haya, basi mimi nilikuwa ni mchungaji wa ng'ombe. Mara nyingi sana nilikuwa nachunga ng'ombe, na huyu mtumishi wa Mungu siku fulani nikakutana naye porini, yeye alikuwa anakata mkaa. Sasa akanihubiria neno la Mungu, akawa ananihubiria neno la Mungu. Sasa kutokana na kwamba yani nilikuwa nikisikia neno la Mungu nilikuwa nasikia faraja sana, nilikuwa nasikia amani, naona naposikia neno la Mungu. Lakini kutokana na baba alikuwa ni mkali kwamba nikienda kanisani baba atanionaje, unaona. Sasa ikafika wakati fulani, kitu kama mwezi hivi umepita, nikaenda kanisani kule Soria, nikamkuta mtumishi wa Mungu. Na baada ya kufika kanisani siku hiyo wakafanya ibada, watu wakaimba, kwaya wakacheza, waimbaji binafsi wakaimba pale. Na mimi kwa kuwa ni mgeni nikawa nipo naangalia. Pia nikaombewa siku hiyo, nikawekewa mikono na mchungaji, pia nikasindikizwa mpaka nyumba ya mzee ambaye iko Ilala. Na nilipofika jioni hiyo, kesho yake wakaja ndugu zangu wawili. Siku hiyo wakafika nyumbani. Walipofika siku hiyo wakasubiri mpaka mifugo zimetoka, wameenda kuchunga. Basi nikaulizwa kwamba ulikuwa wapi? Nilikuwa kanisani. Imekuwaje mpaka umeenda kanisani? Umemwona nani kwenye ukoo wetu ambaye au kwenye familia yetu ambaye anaenda kanisani, au kuhusiana na haya mambo ya dini? Nikamwambia tu Mungu aliniambia, watumishi wa Mungu walinihubiria na nikaenda kanisani, unaona.
Sasa pale wakakasirika, nilipigwa sana nusu ya kufa siku hiyo. Nilipigwa kitu kama masaa mawili hivi. Nilipigwa sana kwa mafimbo, yani zile fimbo kubwa zile, nilipigwa pigwa pigwa sana, watu wawili wakubwa. Naona sasa nachanganya na mimi nilikuwa ni kijana mdogo. Naona siwezi nikafanya chochote, nilipigwa sana sana. Na haya yote ni kwa sababu ya uokovu, kwamba nimeokoka. Sasa nikashangaa sana kwamba muda wote ambao nilikuwa navuta bangi, ndugu zangu hawasemi chochote. Nilikuwa nakunywa pombe, ndugu zangu na baba walikuwa hawasemi chochote. Nilikuwa naenda kwa waganga hawasemi chochote. Nilikuwa napiga watu, nafanya vitu vya kikatili, navuta ugoro, natumia tumbaku, lakini walikuwa hawaniambii chochote. Lakini nashangaa tu nilipookoka kukawa ni vita. Sielewani na ndugu zangu, sielewani na babangu mzazi, nilikuwa sielewani nao kabisa kwa sababu nimeokoka. Siku hiyo nilipigwa sana mpaka nilishindwa kutembea, niliumwa wiki kwa sababu ya zile fimbo. Naona baada ya pale nikapelekwa nyumba fulani ambayo inaitwa Vumilia, ambaye ndo alikuwa mama. Siku hiyo mama aliponiona amelia sana kwa sababu nilikuwa nimevimba mwili mzima, nimepigwa kwenye mikono, kwenye miguu. Naona sasa baada ya kufika pale nyumbani nilikaa kitu kama saa 9 hivi. Kaka yangu ambaye anafuatana na kaka mkubwa kwa kuzaliwa kwa mama, naona akaniambia twende kijijini. Sasa tukaondoka mpaka pale kijijini. Tulipofika pale kijijini, kumbe kulikuwa kuna mganga ambao wamemwandaa wao. Naona kuna mganga ambao wamemwandaa wao. Sasa kwa kuwa mimi nilikuwa nimepigwa, nilikuwa yani sijiwezi hata kwenda kijijini, nilibebwa na pikipiki kurudi kwa pikipiki. Unaona? Sasa baada ya kufika pale mganga akaanza kufanya mambo yake, naona akaanza kufanya mambo yake pale mganga, naona. Na sikuwa na uwezo wa kukataa kwa sababu nimepigwa, sijiwezi, naona. Na nilikuwa sasa nimeanza kupata hofu kwamba je, nikikataa tena naweza nikapigwa. Kwa hiyo yule mganga akafanya mambo yake, naona. Akachukua mkaa fulani akanizungushia hivi, naona. Tukapewa na madawa fulani vya kwenda kutumia nyumbani, njia panda, naona kwamba uwe unaogeaga usiku. Kwa hiyo hivyo hivyo tulipofika nyumbani yale madawa nikawa natumia njia panda usiku na yule kaka mkubwa yule, kwa sababu wakati huo mimi nilikuwa mdogo. Tukawa tunatumia, nikawa naogea yale madawa kwenye njia panda. Ikifika kwenye saa 1 saa 2 watu hawatembei tena, giza limeingia, nafika njia panda naoga, naogea yale madawa, unaona, mpaka dawa zile zikaisha. Basi maisha yakaendelea hivyo hivyo, yakaendelea hivyo hivyo. Lakini sasa kadiri muda unavyozidi kwenda, hali yangu inakuwa mbaya, afya yangu inakuwa mbaya, mara vichomi kwenye mbavu, yani hali yangu ilikuwa mbaya. Mara nikilala usiku majini mahaba yananitokea, nateseka, naamka nimelowana. Naona. Kwa hiyo hali yangu ikawa ni mbaya mno, nikaandamwa na mikosi, nikaandamwa na balaa, nuksi, yani nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa sifai kwa ujumla, unaona? Yani nilikuwa sifai kwa kweli, kwa sababu ilifika wakati mpaka nikakata tamaa ya maisha, lakini kutokana na kwamba Mungu alikuwa bado ananihitaji, Mungu alikuwa bado ananihitaji nimtumikie, ndio maana hakuniacha, unaona. Basi maisha yakaendelea hivyo hivyo, nikawa nachunga ng'ombe ya mzee. Mimi nilikuwa ni mchungaji na mdogo wangu anaitwa Jonas, nilikuwa nachunga naye ng'ombe, nilikuwa nachunga naye ng'ombe. Yani hata nafasi tuseme ile ya kwenda ibadani ilikuwa ni ngumu, lakini nilikuwa natamani sana. Sasa ikafika mpaka wakati nikanunua simu fulani ndogo hivi kwa kitu kama 25,000 hivi, naona kama sio 25 30. Simu hiyo nikawa naitumia. Sasa ikafika wakati fulani kwamba walitaka kunikabidhi nini, mikoba ya uganga pale nyumbani, naona. Sasa siku fulani akaja mganga, alipofika nyumbani nikapewa madawa fulani hivi, nikaenda kuchimbia kwenye zizi la ng'ombe na kwenye zizi la ndama zile madawa, unaona. Walikuwepo ndugu zangu wakubwa, kaka zangu walikuwepo wakubwa, mzee alikuwepo, lakini mimi nilichaguliwa, naona. Kwa hiyo nikaenda kuchimbia vile vitu kwenye zizi la ng'ombe na ndama, unaona. Kwa hiyo hata mara nyingi sana mambo ya matambiko huwa utakuta mimi nakuwa ni kiongozi. Yani vitu ambavyo sasa hivi nikifikiria ni kwamba kwa mbeleni navyoona wangenikabidhi mikoba ya uganga ya familia, unaona. Kwa hiyo basi maisha yakaendelea hivyo hivyo. Maisha ya shida, yani utakuta hata watu wananiandama hivyo hivyo kwamba nimeiba kitu fulani, kumbe sijaiba. Kuna kijana mmoja alifika nyumbani, Ambaye yeye yule mtu ni chotara, sio Mwafrika, sio Mwarabu kabisa, tuseme ni chotara. Sasa kuna siku mifugo zimerudi nyumbani. Sasa akanitime akaniambia kwamba umeiba simu kubwa BlackBerry. Sasa ikawa ni shida, ikawa ni mvutano. Nikamwambia mbona mimi sijaiba? Akasema nimepata na mashahidi. Wewe umeniibia simu yangu, niliweka kwenye chaji. Ukawa ni mvutano, mvutano, mvutano mpaka kwenye saa 2 saa 3, unaona. Ikawa ni shida mpaka mzee akaja, mpaka tukaingia pale nyumbani, naona. Na yule mtu mpaka alinivua shati, naona. Mpaka nilivuliwa na suruale, naona. Kaniambia nimemfichia simu yake, maana yake mikosi zilikuwa zinaniandama. Kuna muda mwingine yani naamka usiku, yani nimelishwa vitu ambavyo mimi sielewi, yani kama vile nyama, naamka usiku nateseka kweli, na nilikuwa sipati suluhisho la tatizo langu, unaona. Lakini yule kijana siku ile akaondoka na sijamuona tena. Basi mikosi yakawa yananiandama kila siku. Yani mikosi kila itwapo leo mikosi yananiandama. Naona nikichunga, yani nikienda kuchunga mifugo, ng'ombe lazima zikatike, ziingie kwenye shamba la mtu. Naona. Yani mikosi kila siku, mara punda zinatoroka zinaingia kwenye shamba la mtu, wanachunga. Naona. Mara sijui ng'ombe wangapi wanaingia kwenye shamba la mtu wanachunga. Naona. Yani sasa wale watu mpaka ikafika hatua wale watu wakawa wakali wenye shamba. Wakitaka sijui wakamate ng'ombe, nilikuwa na mkuki, nilikuwa nawatishia mkuki. Unaona? Sasa maisha yakaendelea hivyo, maisha ya shida, maisha ya karaha, maisha ambayo nilikuwa sina raha kwa ujumla. Unaona? Nilikuwa sina raha kwa ujumla. Huku nakula tumbaku vibaya, kuchanganya na marafiki zangu wa nyumbani walikuwa nao hawajaokoka. Basi ndo tukawa tunavuta naye ugoro, tumbaku, bangi, hivyo hivyo maisha yanaendelea. Nilikuwa navuta bangi sana mpaka macho yanakuwa mekundu. Nilikuwa na nywele ndefu hivi, unaona? Yaani nilikuwa sitamaniki yani mpaka nyumbani wakaniona kama kituko fulani hivi, unaona? Na niliumwa sana. Kuna kipindi naweza nikaumwa mwezi sitembei, niko nyumbani, unaona? Kwa hiyo maisha yakaendelea hivyo hivyo, maisha yakaendelea hivyo hivyo. Pia kama nilivyosema kwamba na malkia wa bahari alikuwa ananisumbua, ananitokea mara kwa mara, ananitokea mara kwa mara, mara ananipeleka angani, mara ananipeleka wapi baharini, mara kwenye msitu, mara wapi, na alikuwa ananitumia, na utumia mwili wangu. Nikiamka asubuhi nimechafuka, unaona. Kwa hiyo nilikuwa naandamwa na mikosi mingi sana. Kwa watumishi wa Mungu sasa hivi mnaonisikiliza au mnaoniangalia kwa maeneo mbalimbali katika mitandao, nimepitia maisha ya magumu sana, nimepitia maisha magumu sana mpaka ikafika wakati kuna mtumishi wa Mungu mmoja tena yuko hapo hapo Soria, ni mchungaji kwa sasa hivi. Tulikutana naye njiani, tukaongea naye, lakini kesho yake tena tukakutana naye shambani kwake, tukaongea naye, akawa ananielezea neno la Kristo, akawa ananihubiria Injili, unaona. Sasa ile neno likaniingia, unaona. Sasa ikafika usiku nikaota, nikaona niko kwenye mashamba ambayo mifugo wanachungia, huwa tunachungaga sisi kule kwenye malisho ya mifugo kwenye mashamba hivi. Sasa nikaona niko kwenye nyumba fulani ya nyasi, niko kwenye nyumba fulani ya nyasi. Kwenye nyumba hiyo nikaona kuna mlango, nikaona kuna mlango hivi. Sasa nikaona mwanamke mmoja mweusi amejikatakata kwa viwembe mwili mzima na amejipaka madawa. Yule mwanamke akaja, aliponikaribia yule mwanamke alikuwa anatetemeka. Naona baada ya kunikaribia tu nikasikia radi kutoka juu, na radi ikapiga. Mara nikaona ile nyumba imetawanyika, nikaona na yule mwanamke hayupo. Naona basi kesho yake nilipoamka asubuhi nikawa na wazawaza tu kwenda kanisani, nikawa na wazawaza tu kwenda kanisani, sitamani kufanya kazi yoyote. Naona kwa sababu ya ile ndoto ambayo niliiona. Kesho yake tena, usiku wake tena nikalala. Nilipolala nikaona nipo kwenye mbuga fulani ya kijani, nikaona kuna mbuyu mmoja mkubwa. Naona mara nikasikia sauti inaniita juu. Naona na ile sauti sikuisikia ananiita kwa jina gani, lakini nilisikia ananiita. Maana nilipotazama kwa hivi kuna mlima hivi wa kijani. Basi ikapita hivyo. Kesho yake nilipoamka nikawa na wazawaza tu kwenda kanisani, nikawa na wazawaza tu kwenda kanisani. Yaani sitamani kufanya kazi yoyote. Naona. Basi nikaamua niuze ile simu yangu, lakini kabla sijauza Kuna mtumishi huyu wa Mungu ambaye nilikwambia kwamba tulikutana kwenye shamba lake, na alikuwa na junia la mkaa na baiskeli ameshapakia tayari, na akanielezea kwamba kuna mchungaji mmoja yuko Morogoro Dumila, anaitwa Mchungaji Mika, ambaye baada ya hapo baada ya kusikia taarifa hiyo, yule mchungaji akaniambia kwamba hana shida, ni mkarimu, unaweza ukafikia kwake na ukamtumikia Mungu huku huku. Niliposikia nilifurahi sana, kwa sababu nilikuwa namuomba Mungu, naona kwamba matatizo ambayo nilionayo yaishe, kwa sababu nimechoka na maisha yale, unaona. Basi baada ya pale nikauza simu yangu kwa shilingi 15,000, simu cha mkononi, nilikuwa na kisimu kidogo, naona. Baada ya kuuza simu hiyo, basi kesho yake nikatoka usiku kitu kama saa 8 hivi, na barabara iko mbali ya kupandia gari ya kwenda kuja Morogoro, naona. Niko mbali sana. Nikatoka saa 8 ya usiku, nimepasua kwenye mapori peke yangu, kijana mdogo, nashuka na fimbo, nimetembea mpaka karibu na barabara pale, nikatupa fimbo. Ilikuwa ni kitu kama kwenye saa 11, naona. Lakini kabla sijafika barabarani, nilipokaribia nikalala kitu kama saa 1:30 au masaa 2. Nikaamka ni saa 11:30. Ile fimbo yangu nakumbuka nilitupa kwenye kichaka. Baada ya kutupa kwenye kichaka, basi nikaingia pale stendi Soria. Baada ya kuingia stendi, wapiga debe pale wakanipokea, unaenda wapi kijana? Nikamwambia naenda Morogoro. Unaona. Basi baada ya kufika pale Morogoro, baada kwenye saa moja hivi, saa 1:30, saa 2. Bahati nzuri nikapata lori, nilipanda lori nakumbuka. Baada ya kupanda ile lori nikaja moja kwa moja mpaka Morogoro. Morogoro Dumila pale nimefika kitu kama saa 9. Saa 9 pale niliposhuka Morogoro, na wakati naenda kwa yule mchungaji sipafahamu anapokaa na sina simu, hatuna mawasiliano. Naona bahati nzuri namshukuru sana Mungu, tumekuja na yule dereva wa lori, wala hajanifanya chochote. Na hajanifanya chochote kwa kweli, mpaka nimeshuka salama pale Morogoro Dumila. Na nikawa naulizia kwa mchungaji Mika, jamani ni wapi? Basi Wasamaria wema wakanielekeza kwamba kwa mchungaji Mika ingia njia fulani, pitia hivi na hivi na hivi, mpaka nikafika kwa mchungaji Mika. Basi nilipofika kwa huyo mchungaji akanipokea, nikawa kama mwanae, nafanya kazi za nyumbani, kazi ndogo ndogo, nilikuwa nalisha nguruwe, na pia hata kanisani pale walinipokea. Wanakwaya na mwalimu wa kwaya, nikawa naimba nao, nikawa nacheza nao pale kanisani. Lakini maisha yakaendelea mpaka miezi mitatu zimepita, nimetumia kama miezi 4 pale Dumila nimekaa, nilikuwa namsaidia mchungaji, tunaenda shambani kwake hivyo hivyo, kama kuna mikutano ya injili tunaenda, unaona. Basi hivyo maisha yakaendelea. Lakini nilikuwa na kiu, nahitaji kujifunza zaidi, kumjua huyo Mungu. Nilikuwa nahitaji zaidi nijifunze namna ya kumtumikia Mungu, kujua Bible zaidi, kumjua huyo Kristo zaidi. Nilikuwa napenda, maana nilikuwa hata wakati nakaa Dumila nilikuwa najiona bado nataka nijifunze kuhusu Bible. Lakini namshukuru Mungu nimekaa pale. Baadaye nikamwomba mchungaji, nikatafuta kazi karibu na kwa mchungaji, nikapata kazi. Baada ya kupata kazi nikawa nafanya fanya, lakini nasimangwa kwa mtu mmoja alikuwa ni Mburu. Na alikuwa ana mabucha pale, alikuwa anasimangwa na wafanyakazi kwa sababu nilikuwa ni kijana mdogo, naona. Lakini namshukuru Mungu baada ya kuokoka, naona angalau sasa kanuru kakaanza kuonekana. Kwa hiyo nilikuwa nafanya kazi na nilikuwa ni mshapu, napendwa na wateja huku na huku. Sasa wafanyakazi wa bosi wakanifanyia figisu pale. Sasa pale nikafukuzwa kazini pale. Baada ya kufukuzwa kazini, basi nikawa namuomba Mungu nipate mahala pa kujifunza Bible zaidi ili nikuwe kiroho zaidi. Basi bahati nzuri Mungu akawa amewaandaa watumishi wawili hivi. Mzee mmoja ni mchungaji sasa hivi na mama mmoja mtu mzima ni mchungaji. Anaitwa Mama Msegu. Baada ya kuonana nao nikaelezea shida yangu kwamba mimi naitwa fulani, nimetokea mkoa fulani, nipo kwa fulani, hapo nimekaa kwa miezi kadhaa. Basi baada ya pale wao wakafurahi, wakasema tunafurahi kukuona wewe kijana mdogo unampenda Mungu. Basi baada ya pale wakanipa na nauli.
Kwanza wakanielezea kwamba kuna kanisa fulani inaitwa Kanisa la Ufufuo na Uzima, liko Morogoro pale Mkundi Minara Mitatu. Ni kanisa nzuri ambao wanapokea wageni, ambao kuna vijana wengi kama wewe pale wanafanya kazi pale kanisani, wanashinda wanalala, wanafanya kazi zao, wanamtumikia Mungu. Ni Walawi wako pale kanisani na wanafundishwa neno la Mungu. Na pia kwa wewe ambao unahitaji kukua kiroho, ukifika pale maisha yako ya rohoni yatabadilika pia na ya mwilini. Unaona, kwa sababu unafundishwa neno la Mungu, unafundishwa namna ya kumtumikia Mungu, unaona, na kuna ngazi na ngazi, ngazi za kuwa mchungaji, unaona. Basi wale wachungaji wakanipeleka mpaka kanisa la Ufufuo na Uzima. Baada ya kunifikisha Ufufuo na Uzima pale, nimekaa siku ya kwanza, siku ya pili, nikachukua jembe nikaenda nikafanya kazi karibu na kanisa. Nakumbuka nilima kitu kama nusu, nikapewa kitu kama 6,000 hivi. Sasa kwa matumizi yangu nilikuwa ni kijana mdogo bado bachela, sijaoa, naona. Nikanunua vitu vidogo vidogo kama mafuta, naona, na matumizi madogo madogo, ila hela ikanisaidia. Bahati nzuri namshukuru Mungu sana. Yule mtumishi wa Mungu anaitwa Mama Msegu, yuko Dumila kwa sasa hivi, hata anapoongea yuko Dumila. Sasa baada ya pale aliporudi akawasiliana na mama mmoja ambaye ni mchungaji sasa hivi, anaitwa Masauda, yuko hapa Morogoro, ni Mburu. Alikuwa ni mfanyakazi wa serikali lakini sasa hivi amestaafu. Baada ya kusikia kuna kijana yuko kanisani ni Mlawi, basi akaja yule mama, tukasalimiana. Baada ya kusalimiana siku hiyo nakumbuka akaniachia 5,000 jioni. Nilifurahi, nikajielezea vizuri. Kesho yake akaja. Baada ya kufika akaniambia, kijana twende. Nakumbuka tukafika kwake, nikawa ni kijana wa kufanya kazi pale nyumbani, nakata majani, na nawalisha kuku wa broiler, nawapa chakula, nawapa maji, nafanya usafi wa ndani na wa nje. Na namshukuru Mungu nilikuwa nalala bure na kila kitu nafanya pale bure kama mtoto wa nyumbani pale. Na mwisho wa mwezi nilikuwa napata mshahara kitu kama 40,000. Namshukuru Mungu. Nilikuwa nilipokuwa napata ile mshahara, nachukua ile hela, nikawa na rekodi nyimbo. Nikarekodi wimbo wa kwanza, wimbo wa pili na wimbo wa tatu. Nimekaa kitu kama miaka 4 hivi kwa huyu mama. Basi baada ya pale kufika 2017, 16, nikamwambia mama, mimi nataka nipange chumba, nijitegemee. Akasema sawa. Akasema sawa, haina shida. Basi baada ya pale nikamwomba Mungu nipate kazi ya kujitegemea, maana mara nyingi sana kama kazi za kuajiriwa ilikuwa inanipa shida, hata kwa ratiba zangu za kwenda kanisani. Nikitaka kwenda kanisani katikati ya wiki nabanwa na makazi ya watu, unaona. Kwa hiyo nilikuwa namuomba Mungu kazi ya kufanya, ikifika muda wa ibada naenda kanisani bila kuzongwa zongwa na kazi yoyote, unaona. Kwa hiyo namshukuru Mungu akanipa kazi ya binafsi na akamtumia mtumishi mmoja hivi anaitwa Eliza. Baada ya kukutana na yule mtumishi akaniambia, kijana, kuna kazi fulani hivi, ngoja nikuelekeze. Basi baada ya kufika pale akanielekeza na nikafanya ile kazi, nikapanga chumba, naona. Lakini nikawa bado nafuatiliwa na yule malkia wa bahari au jini mahaba, naona. Alikuwa ananitokea mara nyingi na alikuwa ananichafua. Sasa nikawa naumia sana, nikawa naumia sana kwamba inakuwaje, na kama kuokoka nimeshaokoka lakini inakuwaje? Kwa hiyo nilikuwa najiuliza maswali mengi sana, lakini nilikuwa sipati, unaona. Nimewahi kupitia mazingira ya shida sana, mazingira ya shida sana sana sana. Yaani imefika wakati mpaka nilikuwa nalala kwenye chini kwenye sakafu. Natandika nguo, natandika nguo yenyewe nimechakaa, natandika chini nalala. Nilikuwa nang'atwa na mbu. Nakumbuka chumba hiki kulikuwa kuna sisimizi. Sisimizi mara wananing'ata miguuni usiku nikilala. Nikilala tu naota ndoto mbaya mbaya, unaona. Sasa nilikuwa naishi maisha kama yatima. Nikiangalia wazazi wangu hapo, baba na mama, lakini sasa bado wapagani. Nikang'ang'ania na Yesu wangu hivyo hivyo. Nikajua, yani nikawa najipa moyo kwamba ipo siku tu na Mungu atanitoa kwenye haya majaribu. Mungu ataniinua na nitakuwa mtu mwingine, sio huyu wa leo. Nikawa najipa moyo, nazidi kuomba, nikawa nazidi kumtumikia Mungu hivyo hivyo, na huku nilikuwa ni mwimbaji, unaona. Lakini Maisha yakaendelea hivyo hivyo, maisha yakaendelea hivyo hivyo. Lakini namshukuru Mungu, kuna mtumishi wa Mungu ambaye alikuja akaniombea, nilimuelezea, anaitwa Mchungaji Samuel Sombi, yuko Chalinze. Nikamuelezea shida yangu kwamba mimi na shida hiki na hiki, kwamba nikilala usiku mara naona kuna wanawake wananitokea na wananichafua. Unaona, natembea nao kimwili, mara hata nikiamka kabisa nimechafuka. Unaona, baada ya kumuelezea shida yangu akaniombea yule mchungaji na nikapona kabisa. Na kabla ya hapo nilipitia mateso makali sana ya Malkia wa Bahari. Yaani ni mateso makali sana. Naona kwenye yaani wakisha nichafua mwili, yaani nasikia maumivu makali sana tumboni na kwenye uume nasikia maumivu makali sana ambayo haielezeki. Unaona maumivu makali sana mpaka kuna siku alikuja kwa sura ya kinyago, akataka achukue, yani tuseme akataka atoboe au anyofoe sehemu zangu za siri, huyu shetani huyu. Pale alipofika usiku nikaomba, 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 nikasema kwa jina la Yesu. Nashangaa yule shetani aliponikaribia akafanya hivi mkono, maana yake alikuwa anaungua. Baada ya pale nikawa naendelea na maisha hivyo hivyo, nafanya biashara zangu, naona huku namtumikia Mungu. Kwa hiyo nimepitia maisha ya changamoto, maisha ya shida. Yaani nilikuwa nimetupwa na ndugu, nimetupwa na baba, mama kwa sababu nimeokoka. Kwa hiyo watu wote wakakaa mbali na mimi, unaona. Nikaendelea na maisha hivyo hivyo, nikaendelea na maisha hivyo hivyo. Lakini kabla ya huyu mtumishi kuniombea kuhusu Malkia wa Bahari, labda nielezee kidogo matatizo au shida ambazo zilikuwa zinanipata kuhusiana na huyu Malkia wa Bahari. Maana mwingine unaweza ukajiuliza ikawaje kuhusu huyu Malkia wa Bahari au mwanamke wa rohoni. Yani niseme wale wanafanya biashara za mbegu za kibinadamu, kwa sababu nakumbuka kuna siku baada ya kuchukua zile mbegu na baada ya kuchukua zile mbegu anayechukua ni mwanamke, wanachukua kwenye kopo fulani manake pale anapozini na mimi katika ndoto, anachukua zile mbegu, na akichukua zile mbegu anapelekea kijana mmoja ambaye yuko kwenye lango la nyumba fulani ambayo liko pale kuzimuni. Kijana fulani mfupi hivi ambaye hana nguo, unaona, anachukua zile mbegu za kibinadamu anachanganya na madawa fulani, na akichanganya na madawa fulani zinakuwa nyingi zile mbegu, zinawekwa kwenye makopo vidogo vidogo. Na kwa zamani kabisa nilisikia sauti kwamba hizi mbegu zilikuwa zinauzwa 5,000, baadaye zikauzwa 10,000, baadaye ikapanda tena 15,000 wakati huu sasa. Unaona, kwa hiyo nimepitia maisha ya shida sana, yani maisha ya shida sana. Kwa hiyo maisha ya shida sana mpaka nakumbuka kuna siku amenitokea huyu Malkia wa Bahari akaniambia kwamba twende nikakuonyesha matrilioni ya pesa. Unaona, sasa nikawaza moyoni kwamba mbona hivi tayari ni vya kwangu kwa sababu tumepewa. Unaona, nikakumbuka ile neno ya kwamba fedha na dhahabu na vyote vinavyoonekana ni mali ya Bwana. Unaona, nikawaza moyoni tu kwamba hivi mbona tayari ni vya kwangu. Unaona, yule akachukia yule Malkia wa Bahari. Unaona, akaenda zake. Naona, na nikaendelea hivyo hivyo na maisha ya shida. Naona, mpaka nimewahi kuzaa naye kwenye ulimwengu wa roho huyu Malkia wa Bahari. Naona, maana kuna mtoto mmoja nilionyeshwa, mtoto mnene hivi, mtu si mtu, jini si jini, nikasikia kwamba huyu ndo mtoto ambaye ulizaa na Malkia wa Bahari. Kwa hiyo nimeteseka sana kwa maisha ya muda mrefu, yani nimeteseka miaka mingi na huyo Malkia wa Bahari. Unaona? Lakini namshukuru Mungu kufikia kipindi fulani mtumishi wa Mungu akaniombea, huyu ambaye anaitwa Samuel Sombi, naye pia ni Mbarbaigi, ametoka Manyara, ila kwa sasa hivi kafungua kanisa iko Chalinze na ana matawi mengi kwa sasa hivi, ni askofu. Nikamuelezea shida yangu akaniombea na nimepona. Na pia namshukuru Mungu. Ikafikia 2017, 18, 18 sasa nikawa sasa ni mwimbaji ambaye na album kufikia wakati wa 2018. Umeona? Sasa nikawa naalikwa maeneo mbalimbali kufanya huduma, mikutano, kwenye mikesha, kwenye matamasha, naenda nafanya huduma, naimba. Unaona, mpaka ikafikia wakati fulani sasa nikawa nahitaji kuoa. Umeona? Nilipohitaji kuoa basi nikamuomba Mungu. Unaona? Nilipomuomba Mungu, Mungu akanisaidia kwa kweli.
Nilimwomba mke mwema na Mungu alinipa mke, namshukuru Mungu. Hii ni 2019 hiyo. Mungu akanipa mke. Na labda nirudi nyuma kidogo kabla ya kuoa kwamba niwatie vijana wenzangu mnaoniangalia kwenye mitandao, naona niwatie moyo kwamba mpo mliopitia maisha kama haya niliyopitia mimi. Naona vijana mlioko Tanzania na nje ya Tanzania, kwamba unaweza ukawa unapitia maisha fulani magumu, una kodi ya nyumba, unalala chini, umetengwa na wazazi, mama, baba, ndugu wote wamekutenga kwa sababu umeokoka. Wewe kijana wa kike au wa kiume unanyanyaswa. Unaona wengine najua hivi vitu kwa sababu mimi nimepitia kwenye nyumba za kuishi hizi. Unaona sawa, mtu anaweza kawa ameokoka, lakini kwa kuwa ni mtoto wa mtu, unaona masimango yapo, manyanyaso yapo, unaona. Kwa hiyo mimi niwatie moyo tu kwamba hivi ni vitu vya kupita, ni vitu vya mapito tu, lakini Mungu atakuinua. Kwa sababu nasema hivi kwa sababu kwa mimi ambaye nimewahi kupitia mpaka sehemu ambayo sasa hivi nimefikia ni Mungu tu, naona. Kwa hiyo ndo hivyo. Nimewahi kulala kwenye nyumba ambaye yani hata bati yenyewe ina kutu, unaona. Nalala kwenye usakafu ambaye imechakaa, natandika shuka nalala, unaona, mbu nang'atwa na mbu. Lakini nakuwa namshukuru Mungu, ni mwombaji, nikiamka usiku na naomba, naona. Au kwa kanisa letu la Ufufuo ni kupiga majeshi, unaona. Kwa naamka usiku napiga majeshi, naomba hivyo nalala, unaona. Kwa hiyo maisha yakaendelea hivyo hivyo mpaka nikarekodi album nzima, unaona. Mpaka ikapita miaka kama 5 6 hivi, unaona. Sasa wazazi wakawa wanaanza kunitafuta wao, mama, baba, na wakati huu sasa nimekuwa ni kijana ambaye naweza nikaoa na nikamiliki mke, unaona. Sasa ukanisisitiza kwamba uje uoe nyumbani, uje uoe nyumbani, lakini nikagoma. Nikamwambia mimi naoa huku mjini, unaona. Basi maisha yakaendelea, nikamtumikia Mungu, nikamwomba Mungu mke, Mungu akanipa mke. Mungu akanipa kwa kweli mke mzuri, mcha Mungu, kaokoka na mpenda Yesu, naona. Namshukuru Mungu alinipa pesa ya kuweza kulipa mahali, akanipa pesa ya kuweza kupanga chumba, naona, na pesa za kurekodi nimepata kwa kazi hiyo hiyo. Kwa hiyo namshukuru Mungu, naona. Na baada ya pale, baada ya kuoa basi namshukuru Mungu kwa mke wangu kwa sababu ni mtu wa thamani kwangu. Mchango wake kwangu, yani ananitia moyo katika kumtumikia Mungu kwa kweli, kwa sababu ananipa amani, furaha, upendo, pia ananitia moyo tunapopitia kwenye changamoto, ananitia moyo, ananitia nguvu. Kwa hiyo na mimi napata raha ya kuweza kumtumikia Mungu. Mpaka sasa hivi na mke na mtoto mmoja. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, lakini kwa maisha ambayo mimi nimepitia ni maisha ya shida ambaye kwa kawaida sasa hivi nikiwaza, yani sipati hata majibu, naona, ila nizidi kumtukuza Mungu kwa haya yote, naona. Kwa hiyo ndugu zangu, sasa baada ya kuoa, naona, kwanza kabla sijaoa kuhusu mahali nilimwambia baba na nikasusiwa kila kitu, masuala ya harusi nilisusiwa, naona, lakini Mungu akanipa pesa, unaona. Mungu akanipa pesa na nikatoa mahali kwa shida yani, unaona, masuala yote ya harusi, naona hakuna ndugu yangu aliyenichangia, lakini tu mmoja aliyeokoka, nakumbuka ni dada yangu ameokoka sasa hivi kwa Bagamoyo, alikuja na 50,000, unaona, lakini ndugu zangu wote walinitenga. Haya ni kwa sababu ya Yesu nimeokoka, unaona. Kwa hiyo nimepitia maisha ya shida, nimepitia maisha ya shida sana sana sana. Yaani nilifika wakati mpaka mimi nikawa kama vile yatima, unaona, kwa sababu nimefanya vibarua vya aina mbalimbali, unaona. Nimewahi kulima viraba kwenye mashamba ya watu, unaona. Nimewahi kulima mabustani, nimewahi kulima, unaona. Nimewahi kulima kufyeka nyasi kwenye majumba za kwenye tuseme wale matajiri huwa wana maeneo fulani ambayo kama kuzunguka nyumba huwa kuna majani, nyasi zinaota nafyeka, unaona, napewa hela hivyo maisha yanaendelea, unaona. Haya yote ni kwa sababu nampenda Yesu wangu, nazidi kumtumikia Mungu. Kwa maana yake angekuwa mtu mwingine ambaye ana moyo mwepesi anaweza karudi nyuma, Unaona, anaweza karudi nyuma kwa sababu ya changamoto zile, kwamba sasa haya ni maisha gani, nimeokoka lakini bado napitia changamoto, napitia shida nyingi, si bora nirudi kwa baba yangu nikachunga ng'ombe huko niendelee na upagani. Lakini mimi nikasema hapana, lazima nikazane hivyo hivyo mpaka Mungu siku atakaponiinua. Naona. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu wangu alikonitoa. Namshukuru sana Mungu kwa sababu haikuwa rahisi. Namshukuru sana Yesu wangu aliponitoa mpaka sasa hivi nimefikia. Naona. Kwa hiyo sasa hivi namshukuru Mungu mpaka sasa hivi mimi ni mchungaji, pia ni mwinjilisti, pia ni mwimbaji. Na alikuwa mikoa mbalimbali, naona, na alikuwa mikoa mbalimbali na anafanya huduma, namtumikia Mungu. Naona, na na mpango wa kufungua kanisa hivi karibuni kwa sababu namshukuru Mungu. Kitambulisho nimepata na pia namshukuru Mungu. Sasa hivi nataka nifungue kanisa. Naona. Kwa hiyo popote pale ulipo, kama uko Tanzania au uko nje ya Tanzania, naona mtu ambaye umeguswa na huduma yangu, mimi ni mwimbaji na nyimbo na album nzima ya audio, sijafanya video. Naona mtu kama umeguswa kwamba unisapoti kwenye video, basi Mungu atakubariki sana. Naona pia ni mchungaji, eneo la kuweka kanisa nimepata. Naona. Kwa hiyo nafungua kanisa muda sio mrefu. Kama umeguswa na kazi ya Mungu, unaona kwamba unisapoti ili niweze kumtumikia Mungu, tuweze kuipeleka Injili ifikie mataifa kwa mataifa. Naona. Kwa hiyo mpaka sasa hivi namshukuru Mungu, na mke na mtoto, naona, na pia na uwanja nimeanza kujenga na msingi, naona, na namshukuru Mungu na kazi nafanya kazi sasa hivi. Na namshukuru pia mke wangu kipenzi kwa sababu amekuwa ni mtu wa karibu, ananishauri, ananitia moyo kwamba baba fanya hivi, baba fanya hivi. Kwa hiyo namshukuru sana, amekuwa ni amani, amekuwa ni furaha kwangu. Namshukuru sana Mungu kwa mke ambaye amenipa.
Na hebu tueleze hapo kwenye swala la uchungaji, huu wito wa uchungaji uliupata pata vipi? Na baada ya kuupata uligunduaje kwamba ni wito halisi ambao umeitwa na Mungu kwa ajili ya kazi yake?
Ndiyo. Kwanza kama mimi niseme kwamba wito huo mimi baada ya kuokoka, maana nilisikia sauti ya Mungu, naona nilisikia sauti ikiniita, naona. Na hata baada ya kufika Morogoro pale Dumila, mimi nilikuwa na kiu kujifunza zaidi, naona. Na baada ya kujifunza, namshukuru Mungu nimepata maarifa, nikawa nasikia kwa ndani, naona kwamba fungua kanisa, nikawa nasikia kwa ndani kwamba fungua kanisa, naona. Kwa hiyo na mimi nikasema acha tu nifungue kanisa ili nichunge kondoo wa Bwana, naona. Kwa sababu maandiko yanasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, ila jawabu la ulimi hutoka kwa Mungu, naona. Nikasema hamna haja ya kupoteza, hamna kupoteza muda, kwa sababu hata wakina Petro walipokuwa wanahubiri Injili walishukiwa tu na Roho Mtakatifu wanahubiri Injili, naona. Wakina Yusufu walikuwa wanahubiri Injili, naona, na hakuna aliyesoma mpaka chuo, naona. Lakini mtu akiwa na Roho Mtakatifu anaongea yale, anaongea ukweli ya Mungu, naona. Kwa hiyo na mimi ulikuwa ni wito ambao uko ndani, naona ni kitu ambacho kipo ndani, yani nisipokifanya sijisikii vizuri, lakini pale ninapofanya, yani ninapohubiri nasikia amani kubwa, ninapofanya uinjilisti, ninapoimba nasikia amani kubwa na furaha kubwa, naona. Kwa hiyo nikaona kwamba huu ni wito wangu, nikasema ngoja nikafungue kanisa, naona. Yeah.
Tangu ulipookoka mpaka sasa una muda gani?
Tangu nilipookoka mpaka sasa hivi kuna miaka 7. Ya, kuna miaka 7 kwa sababu nimeokoka 2000 na rasmi nimeokoka 2014. Ya, rasmi ndipo nilipofika Morogoro, kwa sababu nilikuwa na uhuru wa kwenda ibadani wala sizuiliwi na mtu yoyote kwa sababu nimetoka nyumbani, naona. Kwa hiyo nimeokoka rasmi 2014. Ya.
Kwa wito huu ambao umeupata wa kuwa mchungaji, ni wito ambao ni binafsi kwa ajili ya kuanzisha huduma kama ya kwako, Ama pia utaanzisha huduma ambayo iko chini ya kanisa lako ambalo unaabudia kwa sasa?
Hapana, niseme ni kanisa la kwangu. Ni kanisa la kwangu, lakini kondoo ni wa Bwana. Naona, lakini kwa sasa hivi natumia nembo ya kanisa fulani ya Kipentekoste. Naona, lakini baada ya muda fulani namwamini Mungu kwamba nitapata nembo ya kanisa langu binafsi na nitazidi kumtumikia Mungu.
Kwa nini haukufikiria kuendelea kuwa chini ya kanisa mpaka pale ambapo utafikia hatua ya kuweza kuaminiwa kuwa mchungaji ukapewa eneo kwa ajili ya kwenda kuchunga huko?
Ni kwa sababu ya wito ulioko ndani yangu kwamba yani ni msukumo wa huduma ambayo uko ndani yangu. Naona ni msukumo wa huduma ambayo uko ndani yangu. Kwa hiyo yani ni msukumo tuseme, yani ni msukumo nasikia ndani yangu kwamba nifungue kanisa, ni msukumo naona. Mara nyingi sana nasikia sauti ya Bwana ndani yangu yani, naona. Kwa hiyo na kwa kuwa namshukuru Mungu nimepata maarifa, naona. Kwa hiyo nikasema hamna haja ya kupoteza muda, ni bora nifungue kanisa la Mungu ili niwachunge kondoo ya Bwana.
Je, kuna idadi ya watu wowote ambao wamewahi kumpokea Yesu kupitia mikononi mwako?
Wako wengi sana, wako wengi sana, wako wengi sana, kwa sababu nimehubiri mikoa mbalimbali ikiwemo na hapa Morogoro, naona. Na pia hata kwenye, tuseme nianzie kwenye biashara zangu, naona mara nyingi sana nikifanya biashara zangu napita maeneo mbalimbali nahubiri Injili, wengine watu wenye shida, wenye matatizo na waombea, wanapona, wanapokea uponyaji, unaona. Wengine ninapopita kwenye makazi yangu, unaona, nawahubiria, wengine wanaokoka, wanakuja makanisani, unaona. Na pia wengine nawaombea na wanapokea uponyaji kule kule kazini. Pia hata nikiitwa kwenye uimbaji, napoimba na hubiri, wengine wanaokoka maeneo mbalimbali. Nimewahi kuwaombea watu wenye shida na wenye mapepo na magonjwa na matatizo yakawaachia, na wengine wakaokoka. Ni maeneo mengi sana, naona ni maeneo mengi sana, Bagamoyo, Chalinze, hapa hapa Morogoro, Singida, naona. Na kama juzi nimeenda Singida, juzi kama mwezi mmoja umepita, nilienda Singida, nikaalikwa kwenye kanisa fulani la Anglikana ambapo kuna mtumishi wa Mungu amefika. Basi nikaitwa pale kanisani, nikahubiri, nikafundisha neno la Mungu. Baadaye nikaomba, naona, nikaomba mtu mmoja, kijana mmoja akafunguliwa. Kijana mmoja alikuwa anasumbuliwa na mapepo, alipoanguka akagaragara chini, baadaye mapepo yakamwachia, naona, na akawa mzima kabisa mpaka leo. Naona Jumapili tena inayofuatia kuna mzee mmoja alikuwa ni mzee ana miaka kama 50 na au 60, naona alikuwa ameshaachana na mke wake, anaitwa mzee Yohana. Naona yule mzee baada ya mahubiri nikaomba, yule mzee akaanguka, akawa anatembea kwa mgongo kama nyoka vile. Nikamwombea, mapepo yakamtoka, na yale mapepo yaliongea kwamba sisi tumetumwa tukaingia ndani yake, naona ndani ya miaka 4 tunamtesa, naona maana yake walikuwa ni wa majini mahaba wanamshikilia yule mzee, unaona. Nikamwombea na yakamtoka mapepo yale. Jumapili tena inayofuatia nikahubiri, nikaomba tena, kuna binti mmoja alifunguliwa, naona, na alikuwa na mapepo hivyo hivyo, na wengine wengi ambaye hakuna idadi, wengi sana. Nimefanya huduma maeneo mbalimbali, naona, na nikasema hamna haja ya kuendelea kukaa, naona, nikaona nifungue tu kanisa ili niwachunge kondoo ya Bwana, unaona, kwa sababu hata Mungu alimwambia Yeremia, usiseme kwamba mimi ni mtoto, unaona, bali uwe hodari na shujaa, kwa maana kwa kila mtu utakayefika na kuhubiri Injili au kutangaza neno langu, unaona, wote watakusikiliza, naona. Kwa hiyo mara nyingi wanasoma Biblia na inanitia moyo, na kwa kuwa ni huduma ambayo iko ndani yangu inanisukuma nifanye hivi. Yeah.
Na mpaka sasa una washirika wangapi ambao wako tayari kukuunga mkono kwenye huduma hii ambayo utaianzisha ya kanisa?
Kwa washirika ambao nimewapata kutokana na kwamba wanaabudu makanisa mengine, naona, lakini wengine wako wengi, Watu wako wengi, wakina mama, wazee, kwa mabinti, vijana wako wengi, lakini japo sasa wanaabudu kwenye makanisa ya watu. Na mimi kabla enzi hizo, wakati nafanya biashara zangu au nafanya huduma, utakuta nawaombea na nawaelekeza kwamba mkaabudu kwenye kanisa fulani, kwa sababu wakibaki kwenye upagani watarudiwa na matatizo yale yale. Umeona? Na kwa sababu maandiko yanasema pepo mchafu amtokapo mtu huzunguka mahala ambapo hakuna maji, lakini akirudi tena akikuta nyumba pamepambwa, atachukua pepo saba wakali kuliko yeye, na watamuingia yule mtu, na hali ya mtu wa kwanza, hali ya mtu wa mwisho inakuwa mbaya kuliko wa mwanzo. Unaona? Kwa hiyo kwa kuwa nilikuwa sijafungua kanisa, kila nikifanya huduma aidha labda watu wanaokoka wapeleka kanisani, kama kanisa ya watu, unaona. Kwa hiyo ndio hivyo. Ila kwa watu ambao wako tayari, wapo. Kwa hapa sasa hivi nilipo, maana kwa sasa hivi niko Mkundi Minara Mitatu, unaona. Kwa hiyo watu wapo ambao najua kabisa nikifungua kanisa watakuja, japo maeneo ni mbali mbali ambayo nilifanya huduma, wengine hawawezi kufika, wanaabudu makanisa mengine, unaona. Lakini ndio hivyo, ya Mungu amewaponya. Mnaonisikiliza vijana wenzangu wa rika yangu, mnaonisikiliza, aidha mjaokoka, labda wengine ni wavuta bangi, wengine ni wanywaji wa pombe, wengine kabisa labda mpo kwa waganga wa kienyeji mmekabidhiwa mikoba, wengine mna maisha ya shida, wengine yani ambao mnapitia kwenye changamoto mbalimbali ambazo shetani amewafungia kwenye vifungo hivi. Nataka niwaambie kwamba Yesu yupo, Yesu yupo na anaokoa. Yesu yupo na anaponya. Mungu yupo. Na kama aliniponya mimi kwa nyakati zile mpaka leo nimekuwa hivi, basi hata wewe unayenisikiliza, Yesu yupo na atakuokoa. Yesu yupo na atakuponya. Usikate tamaa. Kama wewe hujaokoka, tafuta mtumishi wa Mungu. Naona, tafuta kanisa uende, uombewe na utapona, na matatizo yako yote yatakuachilia na utakuwa mzima kabisa. Aidha labda unasumbuliwa na majini mahaba, labda ni kijana au binti, au labda mzee au mama unasumbuliwa na majini mahaba au ndoto za aina mbalimbali. Mungu yupo na anaponya. Fika kanisani, naona kanisa la kweli wanaomwabudu Mungu wa kweli, Yesu Kristo, atakuponya Mungu. Naona usikate tamaa na changamoto ulionayo, kwa sababu shida kama hizo mimi nimepitia, ninayoongea hapo unanisikiliza, nimewahi kupitia, lakini Yesu mpaka leo nimeng'aa, nimependeza, ni kwa sababu ya Yesu. Naona. Kwa hiyo usikate tamaa popote pale ulipo, uwe ni mfugaji au uko mjini, unaona, au vijijini, umekata tamaa, uone mwelekeo wa maisha, unaona, basi uje kwa Yesu, uje kwa Yesu, kwa sababu Yesu anaokoa, Yesu anaponya. Njoo kwa Yesu. Mimi nakushauri hivyo, njoo kwa Yesu, usiende kwa mganga wa kienyeji. Usiende kwa mganga wa kienyeji, uje kwa Yesu, uje kanisani, utapona. Kama Yesu alinitoa kule na Yesu akaniponya, basi nawe atakuponya hivyo hivyo, na Yesu atakutengeneza. Kama ulidharauliwa kwenye familia yenu, basi Yesu atakupa heshima. Mimi nilikuwa ni mtu ambaye nadharauliwa sana, lakini sasa hivi Yesu kaniheshimisha. Sasa hivi Yesu kanipa heshima. Na ushauri wangu ni hivi, kwa Tanzania na kwa dunia nzima mnayonisikiliza, ya kwamba mje kwa Yesu, msihangaike na waganga, msihangaike na wasoma nyota, msihangaike na kule miungu ambayo hazina nguvu, miungu ambayo wamelaniwa. Uje kwa Yesu. Kwake ndo kuna uzima, kwake ndo kuna uponyaji. Na kushauri kaka yangu, dada yangu, mama yangu, uje na matatizo yako yataisha.
Tueleze unapopatikana kwa sasa na jinsi ambavyo watu wanaweza wakakufikia.
Mimi napatikana Mkundi Minara Mitatu shuleni. Niko maeneo ya Mkundi shule pale pale. Ya, na hata eneo la kufungulia huduma iko
Wilaya, mkoa.
ni mkoa wa Morogoro, wilaya ya Morogoro mjini. Ukishuka Msamvu unachukua aisi za kwenda Mkundi Minara Mitatu, ukishuka Msamvu Unachukua aisi za kwenda Mkundi minara mitatu, na ukifika minara mitatu unachukua bodaboda akupeleke Mkundi shule. Ukifika Mkundi shule, ukiangalia kwa mkono wa kushoto, naona kuna nyumba ambayo iko juu, utaona bati fulani hivi nyeupe. Na lakini pia namba zangu ambaye labda unanitafuta aweza kunisapoti kwenye nyimbo zangu za video, kufanya video, kwa sababu na nyimbo za audio album nzima, lakini kutokana na uchumi bado sijafanya video. Amina. Namba yangu ni 07 07 87 53 85 04. Narudia 07 87 53 85 04.
Na kufikia hapo tunakuwa tumefika tamati ya ushuhuda huu. Bila shaka msikilizaji na mtazamaji utakuwa umebarikiwa. Asante sana kwa kufuatilia. Asante kwa muda wako, na mimi ambaye nimefanikisha kukuletea ushuhuda huu, ambaye nilikuwa hapa nyuma ya kamera, jina langu mimi ni Jacktan Msafiri. Nakushukuru sana sana kwa muda wako kwa kufuatilia. Lakini pia kama kawaida, na wewe kama una ushuhuda, una simulizi ya kweli, una mkasa, unatamani tukufikie, ama una chochote ambacho unataka kutushirikisha, ama unataka kusapoti huduma hii ya ushuhuda, tafadhali tumia nambari zile zile ambazo nimekuwa nikizitaja, namba ambazo zinaonekana mwanzo na mwisho wa kila kipindi chetu zikiwa zimeandikwa Ushuhuda na Jacktan Msafiri, ambazo ni 0766294335 pamoja na ile ya 0784 074 462. Asante sana kwa muda wako na nikushukuru sana kwa kuweza kufuatilia. Usisahau pia unapopata ushuhuda kutoka kwetu kuweza kusambaza kwa watu wengine pia waweze kubarikiwa. Lakini pia na wewe utabarikiwa pia. Pia usisahau kusubscribe kwenye channel yetu. Kama wewe ni mgeni, hakikisha umebonyeza neno subscribe, lakini pia unabonyeza hiyo alama ya kengele pembeni ambayo itatokea ili uweze kupata taarifa zote pindi ambapo tutaweka ushuhuda mpya ili usiweze kupitwa. Asante sana na uwe na siku njema. Kwa heri.